Watazamaji na wafuatiliaji wa BM Online TV. Kama kawaida BM Online TV waga tunakuletea updates zile ambazo zina trend, zile ambazo tunaamini kwamba zinakukosha. Na leo tuko hapa na msanii ambaye anafanya vizuri sana katika mkoa wetu wa Mwanza, ni msanii wa Bongo Flava. Atapata kujitambulisha mwenyewe na atapata kujua mengi kuhusu yeye. Karibuni, mtakuwa na mimi Diana Biera. Mambo safi.
Poa, ni aje?
Hebu jitambulishe mashabiki zako wakujue.
Naitwa Gflavour Mlakezonia, naiwakilisha familia ya kivipaji kanda ya Ziwa, LAKEZONIA Music.
Okay, tukizungumzia kundi lako la LAKEZONIA, unalizungumziaje kama wewe?
Ni kundi ambalo bezi yake ni Mwanza, linawakilisha kanda ya Ziwa, ila bezi yake ni Mwanza, lina watu wengi, ila fronti kulikuwa na watu watatu wanaofanya harakati kwa sasa hivi.
Okay, katika kundi lenu umeshatoa yani nyimbo kama ngapi? Audios na videos.
Mpaka sasa hivi tuna video mbili, tuna video mbili, tuna audio kama saba.
Okay. Na je, mpaka hilo kundi lenu mpaka leo nilipo? Maana kuna tetesi kwamba kundi lenu limevunjika.
Sisi kwanza ile wanaita kundi watu, ila sisi ni familia, familia huwa haivunjiki. LAKEZONIA bado ipo na inaendelea kuwepo na sio rahisi kuja kupotea LAKEZONIA.
Okay, hapa hivi karibuni tumesikia umetambulisha video yako mpya. Hebu itambulishe sasa kwa mashabiki zako wapate kuifahamu video yako. Ameifanya nani, producer, director? Na watu wakitaka kuiona wafuatilie wapi hivyo?
Video ni LAKEZONIA Music inaitwa Vitani. Kazi imefanyika katika studio za Vibe Nation, producer ni Anywaile, video imefanywa na timu ya Mastermind, director ni Ken Keys. Iko YouTube kwa kuandika LAKEZONIA Inc unaipata pale, kazi unaipata iko fresh kabisa. Au ukiandika tu YouTube Vitani itakuletea pale Vitani ya LAKEZONIA, iko pale, utaangalia utapata kila kitu.
Okay, tukija katika sekta la mahusiano, inaonekana kwamba we na mpenzi wako yani ndo mahusiano ambayo kwa hapa Mwanza, wasanii wa hapa Mwanza yako very wide, yani hamjifichi, yani hivyo mnapostiana, mnafanyaje, na inavyoonekana ni mpenzi wako ana support sana muziki wako kuliko hata sometimes wewe unavyojisupport. Nini siri ya haya mapenzi yenu yote?
Sasa kwenye mahusiano sijajua watu wanaona wanasupport vipi. Mahusiano hamna mtu ambaye yuko kamili hana mahusiano. Mahusiano yapo na mtu kama una mahusiano nayo lazima atakusupport kazi zako, atasupport unachokifanya na utasupport anachokifanya. Kwa hiyo mimi nadhani labda ni watu wanaangalia sana. Yaani labda ni watu wao ndio wanaweza kuwa na majibu, ila mimi naona mahusiano yangu hayako wide, yako kawaida. Yaani mimi naishi maisha yenyewe yalivyo ya kawaida tu. Kwa hiyo kama mtu anaona huwezi kumzuia kuona.
Kwa hapa Mwanza unajua we ni superstar kwa hapa Mwanza. Hujapata challenge yoyote yani la kimahusiano, like labda wadada wanakusumbua, wengine ndio wanajua na mpenzi wako lakini still wanafanya kukucheka, yani wanakusumbua ile. Hujapata hiyo changamoto?
Changamoto hiyo ni ngumu kuja kwangu sababu kwanza mimi sionekani. Mimi naishi vijijini sana muda mwingi. Kwa hiyo inakuwa ngumu kunipata. Kwanza situmii simu, mara nyingi natumia social networks. Kwa hiyo ni ngumu sana kunipata. Inakuwa ngumu. Changamoto kama hizo mimi sipati sana kwa sababu sionekani sana. Sio mtu wa kutoka toka sana.
Okay, tukija kwenye swala la mashabiki, kwenye social life yako, wote wanasema unanata, yani ile maringo mengi, ukiitwa kwenye show za uendi. Hii ina ukweli wote?
Au kweli wanaweza wakasema mashabiki, hamna show ambayo sisi tumewahi kuitwa tusiende. Na tukienda tunafanya show hata kama ina hela ndogo tunafanya kwa kama hatutafanya tena. Hamna show ambayo sisi hatujaienda. Hatuna sema mtu anaweza akakuona unanata lakini kumbe unalingia kile ulichonacho. Yaani ni kujivunia ulichonacho. Unajua kujivunia sio kulinga, ni kuonyesha thamani ya ulichonacho.
Okay, lakini pia kuna tetesi kwamba uliitwa kwenye Mwanza Festival kwenye show lakini hukutokea and uliwajibu vibaya watu ambao walikuita.
Labda sasa pale wanaiongelea, unajua skendo zinakuwaga zinakuja na kuondoka. Unajua LAKEZONIA ni brand eh. Ukigusa LAKEZONIA utakuwa umegusa watu wengi, maana tuna mashabiki wengi, tuna fan base kubwa kwa Mwanza. Kwa hiyo inawezekana labda ilikuwa ni namna ya kuipa nguvu ile festival, lakini sisi kama sisi, mimi nayeongea na mimi ni CEO na founder wa LAKEZONIA Music, au sio? Sijawahi kupata mwaliko wowote, uwe wa email, uwe wa barua, uwe wa simu kutoka popote pale. Labda kama walikutana na member mmoja wapo wakaongea kwenye maongezi yao wakajibiana vile, lakini kutoka kwangu mimi sijawahi kupata mwaliko wa show yoyote ile.
Okay, tukija katika kundi lenu la LAKEZONIA, mna mipango, mikakati, malengo gani ya kundi lenu? Yani mna mipango gani labda miaka mitatu, minne, miaka ya mbele?
Miaka ya mbele sisi LAKEZONIA inatakiwa kuwa base ya mziki wa kanda ya Ziwa kwa ujumla. Lengo letu kubwa huwa ni hilo kwamba iwe platform ambayo itawafanya wasanii wote, awe mdogo awe mkubwa, akiwa Mwanza Yani iwe ni kama breakthrough yake. Ukija LAKEZONIA, kwamba ukienda sehemu ukisema LAKEZONIA wananitambua, inakuwa kwamba wanaamini ulichonacho. Tunataka ije kuwa platform ya kusaidia vipaji vyote vinavyotokea kanda ya Ziwa. Kwa hiyo hatukuitengeneza kama kundi la watu kadhaa tu, tumetengeneza kama platform ya kuja kuwasaidia wadogo zetu wote. Ndio maana tuna Purity, tuna Lavity na kuna watu wengine nyuma ya pazia wanafanya mazoezi LAKEZONIA kwa miaka zaidi ya 4. Yeah.
Katika nyimbo zenu ambazo mmezitoa, ni nyimbo gani ambayo unahisi imewatambulisha kundi lenu, ambayo yani imewafanya kwamba mkasikika zaidi kuliko nyimbo zingine?
Au ukiuliza kwa sasa hivi watu watakwambia ni Kizambuli, lakini Kizambuli imekuja kuthibitisha uwezo wetu, lakini huko nyuma tulikuwa na nyimbo ambazo zilitufanya watu wakatambua tupo. Unajua kuna mtu anakutambua tupo lakini hajathibitisha uwezo wako. Tulikuwa na ngoma kama Mixer, Mixer Dry, tulikuwa na Mwanzo Mwisho, tulikuwa na Midondoko, Mtoko, lakini ilipokuja kutoka Kizambuli ndio imekuja kuthibitisha uwezo na watu waliokuwa waamini wameamini zaidi. Kwa hiyo ukisema ngoma ambayo inaweza kuwa imetambulisha zaidi ni Kizambuli.
Kwenye mziki, katika makundi ambayo wanashirikiana kwenye mziki lazima kuwe na changamoto.
Yeah.
Ni changamoto zipi ambazo mnazipitia kwenye mziki wenu?
Changamoto kubwa sisi tunayoipata kama kundi ni namna sasa hivi ya kuwakusanya watu wote. Member ni inakuwa ngumu kuwakusanya kwa sababu movement zinakuwa kubwa, tumekuwa wakubwa, tumekuwa watu wazima. Kwa hiyo kumleta kila mtu karibu kwa muda husika imekuwa ngumu. Ndio maana unaweza ukanikuta mimi nazunguka kwenye interview nafanya, baadaye show ataonekana mtu mwingine. Kwa hiyo changamoto imekuwa hivyo. Labda nje ni vita ambayo tunapigwa sisi. LAKEZONIA imeanza kuongelewa kuvunjika tangu tuna nyimbo ya kwanza, lakini tunazidi kuendelea. Na sisi watu ambao hawajajua kwamba LAKEZONIA sio kundi la watu watatu, ni familia ya watu wa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kuna wasanii wengine wako kwenye makundi yao, lakini ukiangalia LAKEZONIA ni kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ni platform, sio kundi ambalo litavunjika kirahisi. Kesho anaweza akaja mtu mwingine kabisa anaiwakilisha LAKEZONIA na mimi nikawa sipo. Kwa hiyo LAKEZONIA haiwezi kufa kwa mtindo huo. Ndio maana watu wanachanganya vitu viwili, kundi na familia.
Kundi la LAKEZONIA haliwezi kufa. Lakini wewe kama wewe sasa hivi tukikuuliza una nyimbo ngapi ambazo umeshazitoa wewe kama wewe, au una mpango wa kuzitoa, ni nyimbo ngapi zako binafsi?
Mimi kama mimi sijatoa nyimbo yangu binafsi. Mara nyingi tunatoa kazi za kundi. Lakini mwakani ndio nilikuwa nimepanga mwaka 2020, ni malengo yangu ya muda mrefu, long term plan niliwahi kuzipanga kwamba mwaka 2020 nitafanya album. Na sasa hivi nisha rekodi. Hata member wengine wa LAKEZONIA wana nyimbo zao binafsi. Ila lengo kwanza ilikuwa ni kuifikisha LAKEZONIA sehemu fulani ili iwe mwamvuli wa kutupitisha sisi.
Kundi lenu linaonekana inafanya vizuri sana katika mkoa wa Mwanza. Hamjawahi kufikiria labda kuja kuwainua wale ambao ndo wanaanza mziki, wale ambao wana ndoto ya kufikia kama nyewe mlipofikia sasa hivi?
Na ndio maana tunapambana. LAKEZONIA nimekwambia ni familia. Ndani hapo kuna Purity na Love It, ni wadogo zetu ambao tunaishi nao mwaka kama wa 6 sasa hivi. Kuna watu tunashirikiana nao wengi sana. Sisi tunashirikiana na wasanii karibu 90% ya wasanii wa kanda ya Ziwa. Kwa collab, kwa ushauri, kwa movement yoyote ile. Kwa hiyo sisi kusaidia kwetu ni fahari kwetu. Kwa hiyo LAKEZONIA inasaidia sana. Mpaka sasa hivi tuna watoto wawili, Purity na Love It, ambao tunaishi nao kwa takriban miaka 6 sasa hivi.
Okay, tukija sasa mziki wa Mwanza in general, Unauongeleaje mziki wa Mwanza wewe kama wewe?
Yeah. Mziki wa mwanzo unakuwa, una transformation, tunatoka sehemu moja tunaenda nyingine. Tunapambana, watu wanatoa harakati, wanafanya harakati zinaenda. Sema kinachochelewesha ni wadau, uhaba wa wadau wenye nguvu ya kuweza kusaidia mziki wa Mwanza. Mziki wa Mwanza ukiangalia watu wanaopambana wengi ni wasanii. Wasanii ndio wanapambana sana, wadau wanakuwa ni wachache. Wadau wanasubiriaga mpaka tunda liive, au sio? Kwa hiyo hawaangalii likiwa kwenye ruti chini kulisaidia. Mara nyingi wanapambana sana kupambania tunda likishakomaa watu wote watalikomalia. Kwa hiyo mziki wa Mwanza unakuwa kwa upande wa wasanii, lakini in general unakuwa una uhaba sana wa wadau wa kuweza kuisaidia sanaa ya Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla.
Neno la kuwashauri wale wasanii chipukizi ambao wanachipukia, ambao mpo kwenye industry moja ya mziki lakini wanatamani wafikie kama uwezo ambao unao wewe hapo, unaweza ukawashauri nini?
Kikubwa wasanii sio wanaokuja, hata waliofanikiwa wengi inatakiwa kuamini ulichonacho, wasitamani vitu ambavyo hawana. Unajua unaweza kuwa unatamani nifanye kazi kama fulani, lakini kila mziki una shabiki wake. Unajua mziki ni biashara na bidhaa yoyote inauza inategemea tu umemarket vipi. Kwa hiyo kila msanii anaweza kuwa anaangalia, mimi naimba mziki huu au komalia, angalia aliposhikilia. Bidhaa ni nyingi lakini zote zinauza sokoni. Kwa hiyo kila msanii anaweza kuuza brand yake au product yake sehemu yoyote. Inategemea pia wajue na soko la mziki. Sio kwamba unatoa labda let's say unatoa nazi Mwanza unapeleka Kibaha, huwezi ukauza. Lakini Kibaha ukitoa nazi ukaleta Mwanza, unaweza ukauza. Kwa hiyo kama msanii mziki wako unakubalika Mwanza, fanya base yako iwe Mwanza, peleka mziki kwa wateja wako waliko, bidhaa inaenda kwa wateja. Kwa hiyo tujitahidi mziki wetu uwe na demand kubwa, tutauza.
Kwa kumalizia, hebu ongea na mashabiki zako, unawaahidi nini mashabiki zako, watu ambao wanakuamini na wanafuatilia sana mziki wako? Unapenda kuwaambia nini, watarajia nini kutoka kwako?
Kutoka kwangu na LAKEZONIA, unajua mimi nikisimama nakuwa kama Gflavour, lakini nyuma ninakuwa na bendera ya LAKEZONIA. Kwa hiyo kutoka LAKEZONIA tuisha ahidi sisi ni kazi, kila siku kazi. Kazi ndio waga kauli mbiu yetu. Kwa hiyo kutoka kwetu hatuna cha kuahidi zaidi ya kazi nzuri na mwendelezo wa kuibeba Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Wameiweka Mwanza na kanda ya Ziwa mabegani mwa LAKEZONIA. Tuko tayari, tunaahidi tutaendelea kutoa kazi tamu. Vitani ndio imeshatoka, na baada ya Vitani soon, baada ya mwezi na nusu, miezi miwili, tunaachia kazi tena nyingine. Na mwezi wa pili kama unavyojua, albamu ya Gflavour Mlakezonia itakuwa sokoni rasmi mwezi wa pili.
Okay, asante, tunashukuru.
Asante pia, asante.
Bana, tulikuwa na Gflavour, alikuja hapa katika ofisi zetu za BM Online TV, tumepata kupiga naye story, tumepata kujua mambo mengi anayoifanya yeye pamoja na kundi lake la LAKEZONIA. Tukutane next time.